Taarifa hii tumeipokea kwa masikitiko ambayo inamhusu msanii wa muziki na mwanaharakati wa kazi za albino nchini Babu Sikare maarufu kama Albino Fulani, ambaye amefariki dunia siku ya leo Februari 8 huko nchini Marekani. Taarifa zinaeleza ya kwamba Babu Sikare amefariki dunia yalipokuwa makazi yake makuu huko Columbus, Ohio nchini Marekani alipokuwa akifanya shughuli zake za muziki wa kizazi kipya. Ukipata nafasi ya kupita mtandaoni utakuwa unakutana na watu mbalimbali wakishare taarifa yake, ambapo mmoja wapo ni Mwana FA, yeye aliandika Babu Man, alafu akasema rest easy my guy. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa Flavian Matata, yeye aliposti pia taarifa za msiba huo, ambapo aliandika ya kwamba tumepoteza rafiki na mtu mwema sana, rest in peace my friend, asante kwa upendo na vicheko vyote, my Ohio trips will never be the same without you. Maombi yangu ni kwa kaka yako na familia nzima, wewe ulikuwa ni mtu real. Na bado haikutosha, Flavian akaposti posti nyingine akasema this is not how I imagine to spend my first day at work. Jinsi ambavyo ameonyesha namna ambavyo ameumizwa sana na msiba wa albino fulani. Muda huu ni kukutanisha na Wakazi ambaye ni miongoni mwa rafiki ama watu wake wa karibu enzi za uhai wake alivyokuwa, na hapa anashare na sisi kutokea kule nchini Marekani taarifa za kifo cha huyu rafiki yake kipenzi.
Amefariki Marekani, lakini siwezi, nilikuwa najua alikuwa anaumwa na amefariki Marekani alfajiri hii huko kwenye ndani mchana. Lakini siwezi kuongea vitu zaidi mpaka hii asubuhi nipewe ruhusa na familia.
Okay.
Nisipopewa ruhusa siwezi kuongea za ziada. Lakini nilikuwa nafahamu anaumwa, ni rafiki yangu wa karibu, alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Hali yake ilikuwa ina improve, alafu inaenda vibaya, ina improve, inaenda vibaya, safari hii ikaenda vibaya sana. Na kwa bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo mambo mengine yote mpaka familia itakapotoa taarifa au itakaporuhusu tuongee kama kitu cha ziada.
Na kwa upande wa Flavian Matata naye alikuwa na pole kwa familia, lakini hakuwa na mengi, akatamani kuiachia familia itoe maelezo zaidi ya kuhusiana na msiba huo.
Asante, asante. But mimi sio msemaji wa familia na sio sehemu yangu, lazima tuheshimu private ya familia. So nadhani mkimpata mtu kutoka kwenye familia yake itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu it is not my place to say anything.
Okay.
Nimetoa pole kama rafiki, lakini kuongea na vyombo vya habari nadhani tuiachie familia ikiamua kufanya.